Tuje sasa tuitazame klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa hivi mpo kwenye mnaelekea kuifikia rekodi ya Simba ya mwaka 2009, lakini na rekodi
Ipi hiyo?
ya kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo
Kwani Simba alichukua bila kupoteza mchezo?
2009.
Alichukua bila kupoteza mchezo? Tafadhali. Timu moja tu hapa ndio Azam ndio kuchukua, Simba hajawahi kuchukua nani.
Azam 2014. Sawa, mnakwenda kufikia na Kagera.
Simba alitobolewa pale na mbele ya rais, Au umesahau bwana?
Sawa, mnakwenda kufikia rekodi ya Azam kwa hapa Tanzania, mnakwenda kuwa timu ya pili kuchukua ubingwa.
Bado.
Mnakwenda sijasema mmeshachukua, mnakwenda. Ni kitu ambacho kipo kwenye process.
Yes.
Mnakwenda. Hilo mnaliona likikamilika kwanza.
Sisi kwa malengo yetu, malengo ni kuchukua ubingwa. Ikitokea tumechukua bila kupoteza, well and good. Kwa malengo yetu si ni kushinda kila mchezo na kuchukua ubingwa.
Na kuchukua ubingwa.
Na hilo ndo lipo kwenye akili yetu sisi kama viongozi na hata watendaji wetu kwenye benchi la ufundi tunawaambia. Na hili tunaelekea kulitimiza la kutoa ubingwa. Sasa ikitokea tumechukua bila kufungwa, hiyo ni kesi nyingine.
Hiyo ni kesi nyingine.
Na tunatamani iwe hivyo.
Na kuelekea sasa mchezo wa nusu fainali wa fainali kati ya Yanga pamoja na Coastal Union, mmejiandaa vipi sasa kuhakikisha mnakwenda kuchukua? Kama lengo la kwanza ni kuchukua ubingwa wa NBC, basi lengo la pili ni kuchukua kombe la FA. Naliona hilo likienda kutokea?
Ya, malengo yetu sisi ilikuwa ni kutoa mataji yote ambayo tunashiriki. Tulianza na ngao ya jamii, bahati mbaya tukapoteza Mapinduzi. Tunafukuzia ligi kuu Tanzania bara NBC.
Kuna kitu umekiruka hapo. Mlianza na ngao ya jamii, Mapinduzi,
Tumepoteza Mapinduzi.
mkapoteza Mapinduzi, kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ile sisi haikuwa kwenye lengo letu kwamba tunakwenda kuchukua mataji yetu ya ndani. Yaani ujue tuliweka clear wakati tunaanza msimu. Tulitaka ushiriki wenye tija kwenye michuano ya kimataifa. Lakini mataji ya ndani tulitaka kwenda kuchukua mataji yote tunayoshiriki ligi ya ndani. Ndio maana sikutaja nani. Hatukuwa na ushiriki mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ilikuja vup, yani kama ilituvamia vile.
Oh, hamkuwa mmetarajia.
Hatukuwa tumetarajia yaanze wakati ule. Kwa hiyo hatukuwa tumekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tukatoka mapema. Mapinduzi tumepoteza, tumechukua ngao ya jamii. Tunafukuzia ligi kuu bado pointi 3 nadhani. Tunakwenda tuko finali ya kombe la FA. Mkakati ni ule ule wa kuhakikisha kwamba tunatoa mataji yote. Kwa sasa hivi akili yetu kwanza kumaliza ligi. Wakati kumaliza ligi tunaendelea kuwaweka wachezaji wetu katika kiwango kizuri kuhakikisha kwamba pia finali tunakwenda kucheza na bila kupoteza.
Mara baada ya kufanikiwa kutoa FA ikitokea na mkachukua NBC pia, matarajio makubwa sasa ni kwenda kwenye michuano ya kimataifa na kufanya vizuri. Target yenu nyie kama Yanga kwenye michuano ya kimataifa ni ipi?
Target yetu ni kufanya vizuri zaidi ya wenzetu wanavyofanya vizuri.
Kufikia level gani?
Sasa wewe utajua hapo kama wenzetu wao wanaishia finali, sisi tunataka tuchukue kabisa taji. Kama wenzetu wanaishia makundi, sisi tunataka tuende mbele.
Kama wenzenu wanaishia robo finali, nyie mtaka mfike nusu finali.
Yes, tunataka tufanye ushiriki wenye tija, tuende mbele zaidi.
Na hilo linawezekana endapo mkijiandaa vizuri na kwenye usajili vizuri.
Yes, linawezekana. Tuna kikosi ambacho kiko kizuri sana sasa hivi, kinahitaji nyongeza ya wachezaji wachache na nadhani Mwalimu Nabi Profesa atakuwa anaweka ripoti yake vizuri kuhakikisha kwamba tunapata maingizo mapya ambayo hayatakuwa mengi sana kuja kuweka kitu kipya kwenye kikosi, ila yatakuja machache yatakayoleta tija, yatakayo kuchechemua wale waliopo ili tuweze kwa kufikia yale tunayoyataka.
Mmoja yale maingizo ya Nabi Kambole yumo.
Ndo nani?
Kwani humfahamu?
Sasa si mpaka ripoti ya Nabi ije. Sasa mimi nitakwambia, nimekwambia ripoti ya Nabi anaikamilisha, ikishakuja ndo tutasema.
Mpaka sasa hivi, kwa hiyo mpaka sasa hivi bado haijakamilishwa.
Haijakamilika.
Sawa, mnaelekea kwenye uchaguzi pia ama mnajiandaa pia na uchaguzi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, maandalizi yakoje mpaka sasa hivi?
Kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi alivyozungumza, zoezi limekwisha funguliwa na leo wagombea wanaanza kuchukua fomu za uchaguzi. Kwa hiyo kamati itakuwa inatoa update nani wamechukua wangapi katika nafasi gani na ni nani na nani. Hiyo ni kazi ya kamati. Sisi kama secretariat kazi yetu ni kuisaidia kamati kuhakikisha inapata zile taarifa za hayo yanayoendelea, na msemaji wa kamati ya uchaguzi ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo yeye atakuwa ana jukumu la kila siku la kuwa update waandishi wa habari kama itamuia hivyo, kuambia waandishi wa habari namna gani na nani na nani wamechukua fomu na vitu kama hivyo. Sisi secretariat kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tuna facilitate wagombea wanapokuja kuchukua fomu zao wasipate vikwazo, au maswali yanajibiwa.
Na tunawapa kamati ya uchaguzi kile kilichojiri. Wao ndo watakuwa wenye jukumu la kuzungumza na vyombo vya habari juu ya masuala yote yanayohusiana na uchaguzi. Si kamati ya utendaji wala si secretariat ya Yanga. Kamati ya uchaguzi ndio yenye majukumu ya kusimamia na kuzungumzia uchaguzi unavyokwenda.
Ndio ina majukumu. Sawa, lakini pamoja na yote hayo, kwa kuwa nimepata fursa ya kukutana na Hassan Bumbuli hapa, kuna kitu ambacho tayari kimeshawekwa wazi na ni vyema nikakuuliza.
Yes.
Moja ya vigezo vya mwenyekiti wa rais wa ambaye anatakiwa kugombea kwenye klabu ya Yanga awe ni mwanachama kwa takriban miaka 4, lakini pia awe ana level ya elimu ya shahada, kwa maana ya mtu mwenye stashahada na astashahada hatakuwa na nafasi ya kugombea urais.
Rais.
Ukija kwa Ghalib, hana sifa ya miaka 4. Hamuoni kama kuna wanachama ambao mmewanyima haki ya msingi ya kugombea urais kwenye klabu ya Yanga?
Ni sisi au ni wanachama wenyewe waliopitisha katiba?
Ndio hao wanachama ambao wamepitisha katiba, wewe ukiwa mmoja ya watu ambao, kwa sababu wewe pia si una uwezo wa kutoa opinion zako kama mtu ambaye anatoka kwenye klabu ya Yanga.
Sasa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hamuwezi kila siku kwenda mnafungana. Nafasi ilitolewa wakati ule wa tume ya kamati ya mabadiliko ya katiba. Watu wakachakata, unakumbuka mchakato ulikwenda karibu miezi 4 au 5. Maoni yakaenda kwenye matawi, yakarudi, yakaenda, yakarudi, yakachakatwa, tukafikisha katiba mezani. Sasa unauliza swali hilo leo tena?
Jamani,
Huko tulishatoka, acha tufocus hapa. Yaani huko tulishatoka.
sawa, huko mlikotoka, yani wakati mpo katika hizo hatua za huko, hamkuona kama kuna wanachama ambao mtawanyima haki?
Tumesema hivi. Tumesema hivi. Tumesema hivi. Taaluma ya uandishi wa habari inapaswa kutambulika kama taaluma rasmi kwa mujibu wa sheria. Vigezo, mtu atakayekaa studio kuweza kutangaza lazima awe ni mwandishi wa habari aliyesoma, na viwango vya elimu tukavitoa hapo. Sasa unataka uturudishe nyuma tena kwamba kuna watu wana uzoefu?
Sina maana ya kwamba kurudisha nyuma.
No, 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 no.
Kigezo cha kwamba lazima awe na miaka 4.
Sikiza, tumeshakubaliana hapo, tumetoka. Yaani wewe usiniulize swala la katiba.
Hatujakubaliana. Mimi hatujakubaliana.
Wewe hujakubaliana wewe, lakini sisi Yanga na wanachama na kila kitu tushapitisha mwaka mmoja uliopita.
Ndio maana nakuuliza.
Usiniulize swala ambalo ulitakiwa uniulize kipindi ambacho tupo kwenye mchakato wa mabadiliko ya katiba. Ndio maana kurudisha kule nyuma.
Sawa.
Ulikuwa wapi kuuliza huko? Au hao wanaokuambia saa hizi hapa walikuwa wapi kuuliza huko?
Pengine huko nyuma hatukukutana na hakuna mtu ambaye, hili ni swali langu mimi, hizi ni opinion zangu mimi.
Waliuliza watu, tukasema klabu zetu tunataka kwenda mbele, lazima tusonge mbele.
Sawa, klabu zenu zinataka kwenda mbele, lazima msonge mbele.
Lazima tusonge mbele.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, mantiki hiyo, ingetokea Ghalib anachukua fomu, hana sifa ya kuwa rais wa klabu ya Yanga.
Wewe kwa nini unamuulizia mtu mmoja tu?
Jamani, si ni mtu ambaye nimemuuliza Ghalib
Hebu uliza na watu wengine. Una uhakika kwamba hakuwa na wanachama wa siku zote hizo?
miaka 4.
Una uhakika?
Sema ametangazwa rasmi leo mwaka huu.
Kwani wewe una uhakika kwamba mimi nilikuwa mwanachama wa Yanga tangu mwaka gani?
Mimi sina hakika.
Sasa mimi nimechukua kadi yangu sijuzi ndio nimeionyesha kwa watu.
Kwa hiyo mwaka huu katangazwa tu rasmi. Kwa hiyo Ghalib alikuwa ni mwanachama tangu miaka
Kuna watu ni wanachama wa Yanga tangu siku nyingi. Hizi kadi mpya tunapozichukua, tunaposema ni fulani mimi ni mwanachama wa Yanga rasmi, tunasherehesha tu. Kwani unafikiri hawa wanachama wa Yanga si wapo miaka mingi, lakini si wanapewa kadi mpya siku za karibuni? Sasa
Sawa. Kwa hiyo moja ya watu ambao
kwa hiyo ukiona kwamba akapewa kadi juzi, sio kwamba ndo mwanachama mpya au ndo akapewa kadi juzi. Ndio maana nimekuuliza una hakika kwamba ni wajuzi au ni mimi sijasema, nimekuuliza wewe una uhakika kwamba ndo akapewa kadi ya kwanza?
kwa hiyo Ghalib ni mwanachama wa Yanga zaidi ya miaka 4 nyuma. Sina uhakika, ndio maana nataka unithibitishie.
Mimi siwezi kuthibitishia kwa sababu swala la wanachama ni la mtu binafsi.
Sawa. Bado tuko hapa na Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, tukizungumzia masuala mbalimbali na kama hivyo ambavyo unamsikia akizungumza kuhusiana na usajili, lakini pia akizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa Dar es Salaam Young Africans. Kuna kitu ambacho hapa moja ya shabiki wa Yanga lakini pia na wadau wa soka wanauliza. Ntibazonkiza rasmi mmeshamalizana naye, amemaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mmemtakia kila la kheri.
Exactly.
Kiitifaki amecheza Dar es Salaam Young Africans kwa huu msimu. Ana haki ya kuvaa medali endapo mkitwaa ubingwa wa NBC. Ana haki ya kunyanyua makwapa endapo mkitwaa ubingwa wa NBC.
Exactly. Sawa sawa.
Atakuwepo?
Kuwepo ni jambo moja ambalo kwanza siwezi kulithibitisha. Tungependa awepo. Kitu cha msingi ni kwamba yule ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika wachezaji 30 ambao wapo kwenye klabu ya Yanga kwa msimu huu. Amepambana kwa jasho na damu mpaka kufika hapa tulipo. Ni sehemu ya mafanikio ya Yanga mpaka hapa tulipo. Sawa.
TFF wanapotoa medali za wachezaji watatoa medali 30 ya kwake ikiwepo. Unaelewa? Kilicho leta tofauti hapa ni kwamba mkataba wake umeisha siku kadhaa kabla ya ligi kuisha. Yaani tuna mechi kadhaa kabla hatujamaliza msimu. Na sisi kama Young Africans tulikuwa tunajua kiutaratibu ligi zinapaswa kuisha mwishoni mwa mwezi Mei. Kwa hiyo ili tusiwahold wachezaji kwamba ligi imeisha alafu bado mna mchezaji ambaye mkataba wake unaisha mwezi wa 9, mwingine unaisha mwezi wa 8, mikataba ya wachezaji iishe mwishoni mwa mwezi Mei. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kilichotokea kwa Saido kwamba mkataba unaisha mwishoni mwa mwezi Mei. Bahati mbaya ligi yetu kuna ups and down hapa na pale, ikawa ina mechi kadhaa ambazo hazijakamilika. Lakini yeye ni mchezaji ambaye kwanza tunampongeza na tunamshukuru sana kwa mchango wake. Medali ya kwake itakuwepo. Kama kuna kitu chochote kile kinachohusiana na ubingwa wa mwaka huu na mafanikio ya Yanga kwa msimu huu wa 2021-22 kinamhusu pia Saido.
Kinamhusu pia.